Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Na hizi ni habari za kimataifa leo siku ya 18 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Wizara ya afya nchini Kenya imetangaza kuwa wauguzi 16 wamepoteza maisha wakiwa miongoni mwa wauguzi 945 walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 tangu kutangazwa kwa janga hilo nchini Kenya mwezi Machi. Wizara hiyo imeeleza kuwa wauguzi wanakabiliwa na hatari ya maambukizi ya magonjwa mengine pamoja na maambukizi ya unyanyapaa wanapowahudumia wagonjwa wa COVID-19. Ujumbe wake kwa maadhimisho ya siku ya kutambua usalama wa wagonjwa ulimwenguni mwaka huu, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom amesisitiza kuwa ni muhimu kuzingatia usalama wa wauguzi ili kuwaweka wagonjwa salama. Wizara ya afya nchini Kenya imesema katika kipindi cha kati ya miezi Machi hadi sasa wauguzi 945 wameambukizwa ugonjwa wa COVID-19 na 16 kati yao wamepoteza maisha. Katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi ameeleza kwamba wanapokuwa kwenye mstari wa mbele kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona, wauguzi wanakabiliwa na hatari ya kuambukizwa magonjwa kama vile homa ya manjano, kifua kikuu na virusi vya ukimwi. Mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani WFP ameonya kuwa mamilioni ya watu wanakabiliwa na baa la njaa kutokana na mizozo, mabadiliko ya tabia ya nchi na janga la COVID-19. David Beasley ametoa wito wa wahisani kusaidia kukabiliana na hali hiyo. Mkuu huyo wa shirika la mpango wa chakula duniani ameliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa kufanyiwa kazi onyo alilolitoa miezi mitano iliyopita kumesaidia kuzuia janga la njaa. Beasley amesema shirika la WFP na washirika wake wamejaribu kuwafikia watu milioni 138 mwaka huu, idadi hiyo ikiwa ni kiwango kikubwa cha watu kusaidiwa katika historia ya shirika hilo. Hata hivyo, ameonya kuwa watu milioni 270 wanakabiliwa na njaa. Tayari watu milioni 30 wanategemea chakula kutoka WFP na huenda wakafariki iwapo watakosa msaada huo. Mataifa ambayo watu wake wanakabiliwa na njaa ni Kongo, Yemen, Sudani Kusini na Nigeria. Mahakama ya Rwanda imemnyima dhamana Paul Rusesabagina aliyepata umaarufu kupitia filamu ya Hotel Rwanda kwa kusema mashtaka ya ugaidi na mengine dhidi yake ni mazito na kuwa anapaswa kusalia kizuizini kwa siku nyingine 30. Rusesabagina, raia wa Ubelgiji, amekuwa mkosoaji mkubwa wa Paul Kagame. Alishtakiwa wiki hii kwa makosa 13 ikiwemo kosa la kufadhili ugaidi, mauaji, kutumikisha watoto kijeshi na kuunda kikundi cha waasi. Iwapo atapatana na hatua, huenda akapewa kifungo cha miaka 25 gerezani. Hata hivyo, haijulikani kesi yake itaanza lini. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema wanajeshi wake wawili wameuawa na wengine wamejeruhiwa baada ya wapiganaji wa Kikurdi kurusha makombora katika kituo cha jeshi kaskazini mwa Iraq. Uturuki imekuwa ikiwashambulia wapiganaji wa chama cha wafanyakazi wa Kikurdi PKK katika makao yao yaliyoko maeneo ya kusini mashariki na kaskazini mwa Iraq. Mnamo mwezi Juni, Uturuki ilianzisha mashambulizi mapya ya ardhini yaliyopewa jina la Operation Claw Tiger, ambapo wanajeshi wa Uturuki waliingia zaidi ndani ya Iraq. Katika taarifa tofauti, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Uturuki imesema wapiganaji 71 wa chama cha PKK wameuawa tangu Julai 31 katika operation ya kijeshi ndani ya Uturuki na kwa wengine 38 wamekamatwa. Chama cha wafanyakazi wa Kikurdi cha PKK ambacho kinatajwa kwa kundi la kigaidi na Uturuki, Marekani na Umoja wa Ulaya kimekuwa kikishambulia Uturuki tangu mwaka 1984 kwa kudai mamlaka za Uturuki zinawabagua Wakurdi. Na walinzi wa mpaka wa Poland wamesema mpaka kati ya Belarus na Poland umesalia wazi Ijumaa asubuhi baada ya rais wa Belarus Alexander Lukashenko kusema nchi yake inahitaji kufunga mipaka yake na Poland na Lithuania. Ofisa mmoja wa Poland ambaye amekataa kutambuliwa kwa sababu hana ruhusa ya kuzungumza na waandishi wa habari amesema mpaka huo uko wazi na hakuna ishara kuwa utafungwa. Lukashenko ambaye anakabiliwa na shinikizo la kujiuzulu baada ya wiki kadhaa za maandamano alisema jana Alhamisi kuwa Belarus inahitaji kufunga mpaka wake na Poland na Lithuania na kuimarisha doria katika mpaka wake na Ukraine. Belarus imetumbukia katika mzozo wa kisiasa kufuatia uchaguzi mkuu wa Agosti 9 uliogubikwa na madai ya wizi wa kura na kusababisha maandamano makubwa dhidi ya Lukashenko ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 1994. Lukashenko anasema alishinda uchaguzi huo kwa njia ya haki na kuwa yeye ni mhanga wa kampeni chafu inayoendeshwa na mataifa ya Magharibi. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka kote ulimwenguni kupitia Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri.